Radio Citizen, radio number one.
Mheshimiwa, najua kwamba umekuwa katika utumishi wa umma na uongozi na siasa kwa muda mrefu, lakini ningependa kujua kwamba ni kitu gani ambacho ni interesting sana ambacho watu hakijui kuhusiana na wewe mwenyewe katika maisha yako.
Ile kitu pengine watu hawajajua sana ni mimi ni mtu niko na humor sana. I can turn any situation, naweza kuturn situation yote. Naweza kusema kitu in a very humorous way, hata kama ni serious, lakini I communicate using a lot of humor, which is a very good virtue, vile mimi nafikiria mwenyewe.
Pengine pale nyumbani unakifagilia ama unapenda chakula kipi?
Unajua sasa siku hizi, zamani nilikuwa napenda mambo ya ugali na nini nikiwa mtu wa Western, lakini siku hizi kwa sababu ya mambo ya kupima mambo ya weight, sasa ninakula white meat na hakuna starch na hakuna sukari.
Kila mtu hupenda katika hii dunia. Na wewe wakati ulipoanza kuhisi kwamba unaweza kupenda ilikuwa ni wakati gani na ulikuwa na miaka ngapi?
Miaka karibu 16 hivi, 17.
Ulisomea shule ipi ama labda ulikuwa mtu wa aina gani katika shule?
Mimi kwa shule nimekuwa ni mtu wa, vile nilisema, ni mtu wa drama, theater. Drama. Nimesha act vitabu nyingi kama The Burdens by John Ruganda, The Merchant of Venice by Shakespeare, Betrayal in the City by Francis Imbuga. Kwa hivyo nimekuwa mtu msanii, nimekuwa mtu artist.
Umewahi katika kile chakula cha shule, umewahi rudia ukasikia kwamba hiki nimekula mara ya kwanza sijashiba?
Chuo kikuu tulikuwa tunarudia sana, ulikuwa nafanya unaenda saa 5 wakifungua, unarudi masters karibu saa 8 wakitaka kufunga. Shule ya upili. Hiyo tulikuwa nakula mara moja, haikuwa na nafasi ya kurudia chakula. Haikuwa na hiyo nafasi hata kupata ya kwanza ilikuwa ni shida.
Wewe unapenda mitandao ya kijamii?
Kabisa.
Ushawahi labda kimakosa ukatumia mtu message ambayo hakustahili yeye kuipata ama haikuwa yake, na ilikuwa ni message aina gani?
Mimi kuna message nilituma lakini nilikuwa natuma mahali ingine lakini ikaenda kwa simu nyingine. Uzuri ni kwamba haikufunguliwa yule mwenye nilikuwa nimetuma. Kwa hivyo ikabidi niende kule nikadelete kabla haijasomewa, yule mwenyewe hajaisoma. Kwa hivyo huwa inafanyika saa zingine.
Katika safari ya maisha yako, ni kitu gani ambacho ushai kukifanya lakini baadaye haukukipenda sana? Yaani ulikuja ukakaa chini ukasema da, nisingefanya kitu hiki.
Pengine uamuzi fulani, kama wakati moja nilikuwa DC kule Kajiado. Na ikawa kuna mzozo baina ya Wakamba na Wamasai. Sasa kufika pale, kwa sababu unajua tension ilikuwa mingi, ikabidi nichukue hatua ya haraka sana ya kushika chief wa area hiyo na assistant chief na nini, lakini baadaye nikakuja kuona kwamba pengine nili act emotionally kwa sababu media na kila mtu alikuwa pale, kwamba swala ambalo lilikuwa pengine lilikuwa limepita uwezo wa chief kuweza kulicontrol. So saa zingine unapata kuna decision una make, lakini unakuja kugundua baadaye kwamba pengine singefanya decision kwa njia hiyo.
Najua ni mtu ambaye una familia. Kati ya baba mkwe wako ama father in law na mama mkwe wako, ni nani ambao ulikuwa naye close sana kwamba labda kitu kingetokea na mke wako lazima angekuwa wa kwanza kumshirikisha?
Na sana sana unajua mother in laws ndio wanakuanga ukiwashirikisha, inakuwa kama kuna swala lolote linatatuliwa kwa haraka sana. Kwa hivyo mama mkwe ndio imekuwa kama kuna shida natumia yeye kuweza kutatua ile shida ambayo inaweza kuwa imetokea kwa kijamii.
Kuna vitu viwili. Ungeambiwa kwamba usichane nywele zako for the rest of your life na usibrush meno, ni kitu gani ungekifanya kati ya hivi? Usingekifanya kati ya hivi?
I think kubrush meno. Brush meno lazima ubrush. Unaweza nywele unaweza kuacha, lakini kutoa breath ambayo sio nzuri, nafikiria hiyo haiwezi kupendeza mtu yeyote.
Unapenda muziki na sijui hapa nyumbani wewe huwa unashabikia ama huwa unapenda mwanamuziki gani hapa nyumbani, hapa nchini Kenya?
Mi kwanza napenda muziki wa rumba. Hapa Kenya ninapenda, kuna wasanii wale ambao kama kuna kijana kutoka kule Western anaitwa Steve K ambaye siku hizi anacheza hapa Samba. Amejimudu sana, ukiangalia ameanza kutoa muziki wake kimtindo wa rumba, na hiyo ndio imefanya mimi nikampenda kwa sababu unaona kwamba anajaribu sana licha ya kwamba anaimba kwa lugha ya mama, lugha ya nyumbani, lakini beat zake ni za rumba.
Kwa hivyo hiyo inafanya nampenda sana.
Na mheshimiwa, labda timu gani ambayo unaishabikia, timu ya soka?
Kenya ama kimataifa?
Kenya na kimataifa.
Kenya of course mimi ni AFC Leopards kwa sababu mimi in fact nina saizi nawasaidia ni kama patron hivi kidogo. Na kimataifa mimi ni mtu ya Arsenal.